Kwa tunasubiri kwa hamu sana marafiki ambao kwa sasa hawapo kwenye klabu moja kukutana tena baina ya pande mbili tofauti. Hapa namzungumzia raia wa timu ya taifa ya Uruguay Luis Suarez, lakini pia namzungumzia raia wa Argentina Lionel Messi La Pulga. Walikuwa ni marafiki kwa kipindi kirefu sana na mpaka sasa hivi bado wana ushikaji mkubwa sana, licha ya kuwa Suarez wakati ambapo anaondoka Barcelona hakuondoka vizuri, kwa sababu klabu hiyo inasemekana kama vile ilimtenga hivi na hakuondoka kwa uzuri kwenye klabu ya Barcelona mpaka ikampelekea kushindwa kuvumilia baada ya kutoa machozi wakati ambapo anawaaga wachezaji wenzake. Hata Messi alimshushia ujumbe mrefu sana kupitia ukurasa wake wa Instagram na kumtakia mema kwenye safari yake mpya kwenye klabu yake mpya ya Atletico de Madrid. Sasa raundi inayofuata ya La Liga Santander, tunafahamu kwamba klabu ya Barcelona inakwenda kuumana vikali na klabu ya Atletico de Madrid, lakini ripoti mbaya kwa Luis Suarez, amekutwa na maambukizi ya virusi vya corona, kwa hiyo hatakuwa na uwezo tena wa kukutana na Messi bwana, kwa sababu inabidi ajitenge na wachezaji wenzake kwa ajili ya kufuata sheria ili aweze kurejea uwanjani haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo ile ndoto ya kukutana na Messi kwenye mchezo huu imefutika kabisa, kwa sababu hatahusishwa kwenye kikosi na kocha wa klabu ya Atletico de Madrid Diego Simeone. Luis Suarez amepata maambukizi ya virusi vya corona, hivyo basi inabidi ajitenge kwa siku kadhaa kwa ajili ya kurejea tena uwanjani. Kwa hiyo Messi bwana akiingia dimbani inabidi Suarez akae zake nyumbani tu amwangalie kwenye channel bwana, iwe ni Super Sports iwe ni beIN Sports, basi atakuwa anaendelea kumwangalia Messi, lakini kukutana bwana dimbani imekuwa ni tofauti. Labda katika mchezo wa marudiano kama Diego Simeone atamuhusisha kwenye kikosi, basi huenda Messi akakutana tena kwenye mchezo wa Atletico de Madrid na Barcelona kwenye raundi ya pili ya La Liga Santander. Ni washikaji ambao wamedumu kwa kipindi kirefu sana na haikutegemewa kama siku moja Messi atakuja kuwa na ushikaji na Luis Suarez, lakini ukaribu wao kwenye klabu ya Barcelona ndio umewakutanisha mpaka kuwa hivi ambavyo wako sasa hivi. Lakini pia kitu ambacho ukijui bwana, yule mtoto wa pili wa Lionel Messi, namzungumzia Mateo. Luis Suarez ni mmoja kati ya watoto wa Messi ambao anawapenda sana sana kutokana na drama zake bwana, kwa sababu anapenda sana kumwektia baba yake kwa kile ambacho anakuwa anakifanya akiwa uwanjani mwa michezo. Comment yako nini pia kuhusiana na hili Messi Suarez, Messi kuondoka Barcelona? Suarez pia aliwahi kutoa hii comment na kusema uongozi ukibadilika basi Messi atasalia Barcelona, lakini uongozi ukiwa ni wa Jose Maria, Messi anaondoka Barcelona. Na uongozi umebadilika, tutajua sasa comment ya Suarez vipi hapa, ilikuwa inasema ukweli au ilikuwa inatudanganya mashabiki? Lakini pia Messi ataipokeaje hii, au huenda wanawasiliana mwanamichezo na Messi huenda akabaki kwenye msimu ujao, lakini ripoti zinaonekana kama vile haziko sawa kwenye uongozi wa klabu ya Barcelona. Mimi naitwa Eid Mula, hii ni SamMisago Sports. Asante za nguvu ziende kwa Tekno pamoja na DSTV.